Safi safi safi.
Karibu sana kwenye Planet Bongo, feel at home.
Okay, no problem.
Jiachie. Sasa huu mjadala unaoendelea hapa Bambo ni kuhusiana na kama tabaka hivi ambalo limewekwa kati ya wasanii wa hip hop wachanga na wasanii wa hip hop malejendari. Hawa wachanga wanalalamika, wanasema kwamba malejendari wanawadharau. Alafu malejendari nao wakija wanasema madogo, yani same same, yani vitu kama vinafanana hivi. Kwenye career yenu ya uchekeshaji, nyinyi mnaheshimiana malejendari na hawa wachanga wanaokuja?
Ni kikubwa ni kujielewa tu, kwa sababu tumezaliwa tofauti, tuna tabia tofauti. Kwa hiyo tunapokutana ghafla huwa mara nyingi kuna tofauti inatokea, lakini sio kama kudharauliana. Dharau unaweza ukaiweka wewe, na dharau inatokea wapi?
Okay.
Lazima ujue dharau inatokea wapi. Ukiwa umekaa kimya, hujishughulishi, sawa. Unaweza ukawa legendary, lakini mtu akakuhitaji kwa sababu bado una vitu.
Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza ukadharauliwa kwa sababu bado, yani wewe mwenyewe bado umejiweka weka, umejisahau. Kwa hiyo unatakiwa upambane na wakati uliopo.
Okay.
Uende nao wa kisasa, piga nao kazi.
All right.
Na kwaje usema kubaguana.
Wewe babu unawajua wachekeshaji wa sasa wewe mwenyewe, yani kama Bambo, tukizungumzia Bambo, wachekeshaji wapi hawa wa hivi karibuni unawafuatilia vizuri?
Nawafuatilia, lakini kuna utofauti kidogo. Sanaa sasa hivi mara nyingi inakuwa ya kuja kwa sababu ya ukaribu wa utendea kazi, yani digital, mambo yamekuwa yapo karibu. Kwa hiyo wengi wanakuwa kimtandao, sio original, ambao wanakuja na kupita.
Ah. Okay.
Wanazaliwa wengi kwa siku, afu wanapotea wengi kwa siku.
Sasa kauli nakielewa.
Umeelewa lakini ninachokizungumza?
Sasa wafanye nini ili wabaki? Kwa sababu wanachokihitaji wasanii wachanga au wasanii wanaochipukia sasa hivi ni kuwa na career ya muda mrefu kama career ya Bambo. Wafanye nini sasa ili wabaki?
Siku zote njia ukipita kila siku utajua hapa pana shimo. Lakini wewe umepita tu, umetoka moja kwa moja, hujajua nini, kwa nini nimekuwa hivi, kwa nini pale napita salama hata nikiwa katika mazingira fulani napita, kwa sababu unapajua. Zamani sisi tulikuwa tunashindia mazoezini, mnafanya mazoezi na mnahimizwa kuhusu tabia kama homo vile, umeona? Na unaenda hiyo sehemu kila siku saa 8 huko pale, unanunua miogo, unashindia miogo, lazima utie disiplini. Kwa hiyo inabidi uwe na hasira na kile unachokifuata. Sasa hivi wanazaliwa tu leo shoot kapatia tayari msanii.
Tunaondoka.
Yeah.
Which is vitu vya hivyo vya kama kuzima upepo vinapotea pia.
Vinapotea.
I say. Sasa digitali imekuja kuharibu mambo.
Digitali kwa kweli imekuja kusaidia kuwaweka wengi kwenye ajira, lakini ukimchukua ukimuuliza kwa nini msanii hajui.
Sasa si msanii anaigiza, msanii wa kuchekesha. Sasa babu, hilo kweli utamuuliza mtu ashindwe kujua? Si msanii kwa sababu anatafuta hela na anaigiza.
Yaani unajua kuna kitu kimoja nikwambie. Hata hizi shule kuna nasari, kuna darasa la kwanza sijui mnakwenda mpaka chuo, si ndio? Kwenye sanaa sasa hivi sisi sanaa bahati mbaya hatuna hizo klasiki. Unaweza leo ukafanya challenge na mtoto wa darasa nasari. Umeelewa eh?
Yaani Bambo kaigiza na
Nasari kiwango chake kidogo hawezi kucheza na mimi, lakini kwa sababu hatuna vipimo vya kuweka hivyo, mimi nicheze na nani? Kwa hiyo unakuta mnachanganyika chuo kikuu, mnachanganyika nasari na nini. Kwa hiyo tuna ugumu bado. Sisi hatuna classic, yani kwamba huyu msanii huyu alivyo huyu wa darasa fulani, huyu darasa hatuna.
Sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Nitajie wasanii watano wachekeshaji wapya ambao wana class, yani wana hiyo classic matabaka, unaona kabisa hawa wako pale, yani naweza nikafanya nao kitu muda wowote mimi kama Bambo.
Na mimi nafikiri wasanii kwa wasanii wapya wapo, lakini watano wengi, hiyo list ni kubwa hiyo.
Nipe watano tu. Wewe unawaona wangapi ukitazama hivi mbele yako ambao unasema hawa level yangu? Maana sisi tunawajua wengi. Sisi tunawajua wengi sana wachekeshaji, wengi kinoma.
Wewe unawajua wengi?
Wengi sana. Yaani ukiniambia watano wengi, nataka nijue hao wachache ambao wamepita kwenye chujio lako ni kina nani?
Aha. Mimi nafikiri wengi sana nikijua kwa sasa hivi sana wengi siwafahamu, lakini nawajua kwa katikati hapo.
Kama nani?
Akina Lingo, akina Tini.
Ringo, Tini.
Au wako chini yangu, yani kwamba mimi nilianza wakaja
Fatia wao. Kizazi cha wakina Ndaro unakifahamu?
Chikandao nakifahamu.
Steve Mweusi.
Wale nao wameanza muda kama kina Tini hao tu.
Aha, yani nilikuwa nataka tu najaribu kwa Steve Mweusi.
Steve Mouse na Steve kaanza muda unajua. Na hao kina Tini ni muda tu.
Huyu Shafi Brandi huyu.
Hao kina Shafia hao ndo wameanza anza, lakini ndio hivyo kama unavyojua tena. Ni wa mtandao.
Sijui chochote kuhusiana na Shafi. Mimi namuona ni comedian, lakini kwa sababu wewe ndio field yako, unaweza ukaniambia kitaalamu unamuonaje Shafi? Ni msanii tu wa mtandao au anaweza kani offer kitu cha ziada? Maana nikiona na enjoy.
Ndio nakwambia kwamba hao ni wale wasanii ambao akajaribu akafanikisha. Sasa inabidi ajitahidi ya kazi humo humo.
Kwa nini ulivyosema wanajaribu kama hivyo wanaondoka lakini sio original, ulikuwa unamaanisha nini? Kwa sababu nimemsikia pia akisema hiyo sentence na bado naona anagongelea msumali hapo hapo kwamba ni wasanii fulani hivi ambao clip moja ikiondoka tunaondoka, afu mwisho wa siku wanapotea.
Tena kwa mfano Shafi.
Ehe. Kwa uliposema kwamba wanakuwa sio original ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Na mwingine anaweza akapita tu kwa sababu ya mapito katika wakati fulani, wakati unaona hivi vitu kuna mtu fulani labda alikuwa anapenda kuigiza, ukajikuta umeingia tu. Lakini kuna mtu mwingine hajawahi kujua ni nini, lakini maisha yake ni kituko.
Okay.
Hajawahi kuona sijui wapi sijui nini, lakini mkikaa naye nyinyi mna enjoy. Ndio mimi nazungumza huyo. Yaani huyo hata ukimweka mbele ya watu ana la kuzungumza.
All right.
Tofauti utakayemchukua tukaja juu kwa juu, hataweza kusimama mbele ya watu. Hana cha kuzungumza.
Kwa sababu ile kitu ni kama alibahatisha
Hajasotea.
Hivi babu, kusotea kitu kuna determine talent ya mtu.
tu.
Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Kwa sababu sisi tunawaona mitandaoni, hatuna background zao, wala hatujajua alisota kwa muda gani. Tunawaona kwamba ndo kama wanavyosema mtu kapiga clip, clip limeondoka, tunaanza naye hapo hapo ambapo sisi tumemuona. Sasa kusotea kitu kinaweza kumfanya mtu akawa ndo talent yani hiyo.
Kwa sababu wewe kama uliweza kudumu mule, ni rahisi sana kumueleza mtu matatizo ya mule. Lakini kama ulipita huwezi kuniambia kwa nini hivi, kwa nini unatoa mchozi. Naweza kuna mwingine mpaka leo mchozi haumtoki kwa sababu hajui nifanye nini mchozi utoke.
Do.
Bila kufiwa, bila nini, natoka tu kama maji. Kwa hiyo natakiwa ujue kwamba kwa nini nimesota humo muda mrefu, kila siku narudia, kila siku narudia, lazima nijue.
Sasa yeah.
Sasa turudi pale kwa Shafii pale babu, uniweke sawa. Shafii ana kitu gani ambacho unakiona unasema kabisa huyu ni wa mtandao na afanye nini ili asiwe wa mtandao?
Kwanza hata ukimuona labda umweke katika serious, lakini kwenye comedy hata ukimuona body language hakupi ule muonekano wa kusema kwamba huyu mchekeshaji. Unaweza kusema Bob Marley hivi au Shabalangs, muonekano wake, umeelewa?
Oh. Ukimwangalia Shafi. All right.
Lakini
Tukitoka kwenye muonekano, vile anavyovifanya kupitia huo muonekano wake vipi? Havikuchekeshi vile?
mimi kwanza hata sijui kama kuna vitu vyake ambavyo unavijua. Sijawahi kuona hata kimoja
Ukimwona unamuona kama Shabarangs.
Namuona tu kama Shabalangs katoka kwa from nowhere.
Nakubali.
Kweli.
Tunaweza kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na wewe ni legendary. Tunaweza tukambadilisha kwa namna yoyote ile hicho kitu ambacho nakipenda, sawa body language yake ni havishabiani, lakini tukambadilisha akawa anafanya hicho kitu kwa sababu anakipenda na kinamuingizia kipato.
Ni kweli. Mimi ninaweza nikasema ni kweli, lakini tukija ile reality ukasema niweke wachekeshaji pale, weka pale, ndio utakuja kujua huyu mchekeshaji, huyu sio mchekeshaji, huyu mchekeshaji, huyu sio mchekeshaji.
Kuona maana hii sio kila mtu lazima afanye.
Kwa hiyo
Yaani nakwambia kwanza kule kuchekesha kwenyewe kwanza natakiwa kwamba wewe mwenyewe uwe tayari una vitu ndani vya ucheshi kabla ya kuchukua kule kwa mtu, uwe mwenyewe una ucheshi ndani.
lakini Shafii nikimwangalia huwa anacheka mimi. Anacheka.
Ni kweli kama unacheka lazima ucheke kwa sababu ni binadamu. Kwani umetolewa nini ile
Bandana.
Bandama.
bandama?
Bandama. Na vipi rafiki yake Nanga? Unamfuatilia?
Nanga namfuatilia.
Vipi Nanga?
Yeye ana kitu.
Mimi naweza kusema Nanga kidogo anapambana.
Hapa nazungumzia quality babu. Sitaki haso. Nazungumzia quality. Nataka nijue mchekeshaji na mtafasiri vipi mchekeshaji mzuri, kwa sababu mimi najua na kila mtu anayetusikiliza anamjua Bambo ni mchekeshaji mzuri. Kwa hiyo katika hiyo field nataka nijue wachekeshaji wazuri wapoje, wana sifa gani. Ndio maana nimekuuliza Nanga vipi?
Mimi naona Nanga anapambana vizuri tu.
Anacho kipaji.
Anacho kipaji.
Anakuchekesha.
Hata mimi nafurahi sometimes.
Tunarudi sasa hivi, hii kikao inabidi kiwe kirefu. Tukipata mawazo ya legendary kama hao ambao wanaweza kukuweka wazi kitu ambacho inabidi ukifanye na kitu ambacho usifanye, tuzungumze nao vizuri, tuwatume kama ubao.
Umeelewa eh? Unapoletwa kule unaenda unapiga, lakini isiwe tu sehemu yako ya kucheza ni mwanamke tu, ina maana huna namna nyingine yote kufanya.
Kwa hapo ndo unapoona kama Dullvani ana shida, yani kipaji ni kidogo.
Yani ni kidogo.
Nice, noma sana. Yaani watajifunza.
Chukua kalamu.
Nachukua kalamu. Ukipewa dakika moja ya kumshauri Dullvani afanye kitu ambacho kitamuokoa kutoka kwenye hiko kitu ambacho kipendi kuja kwenye right way, utamwambia nini?
Anamwambia tu kwa sababu ameshakuwa na ujasiri na kufanya sanaa, hajaribu the way kwamba anaweza kufanya labda akacheza tu mtu wa kawaida, mwana baba, hiyo za kuuza gauni akacheza inapobidi, inapotakiwa acheze, hatukatai kucheza, lakini pia isiwe tu ndo wewe tu ukionekana na gauni tu, gauni tu inakushindwa kuonyesha wewe msanii wa aina gani. Badilika, nenda huku, nenda kule, fanya hivi, mara huko shehe, mara leo mchungaji, mara leo uko polisi, mara leo dokta, mara leo mganga, mwingi mwingi ndio inapotakiwa.
Ugaigai mwingi.
Alright. Sawa, turudi kwenye issue yako na Harmonize. Tulisikia juu juu tu na producer wetu alikuja kutuambia kile ambacho alikizungumza somewhere. Of course natamani kuelewa zaidi. Kwa nini ulikuwa unamcheki Harmonize? Na akupokea simu yako nasikia. Ulisema kwamba akupokea simu, Cornell nipa namba na vitu vingine kama hivyo hapo. Natamani kufahamu kwanza, tuanzie na mwanzoni. Ulikuwa unamcheki Harmonize kwa lengo gani?
Mimi in short ni kwamba nilikwenda kufanya, alinitafuta kufanya challenge ya Disconnect.
Au ile wimbo wake Disconnect?
Wimbo wake.
No disconnect.
Kaenda. Fika kwake tukafanya kazi vizuri na nini, tukazungumza sisi kama binadamu ambao tuko safi, umeelewa eh? Lakini toka akanipa ile namba, toka alivyonipa ile namba, yani kama siku ya baba bahati mbaya akapokea roho, ngoja nitakucheki,
Bas.
nimetoka, umeelewa eh? Na nilizungumza vile kuonyesha tu watu kwamba jamani, sisi wasanii pia ifikie hatua, unajua kuna vitu fulani mtu ukimfanyia yeye mwenyewe binafsi anaweza akakushushia heshima kutoka na wewe jinsi ulivyonichukulia mimi. Kwa hiyo siku nayo utakuwa na shida, utaambiwa mtafute Bambo, afu mimi nisipokee simu yako, utajisikiaje?
Noma.
Kwa hiyo mimi sikupenda tu vile vitu ambavyo mtu anakupa namba alafu tena unampigia apokei. Mimi naona kwangu ni utoto.
Okay, challenge yenyewe haikufanyika.
Chai tulifanya, yetu tulifanya.
Na ulilipwa baada ya kufanya challenge.
Mimi nilimtafuta, haya mambo yalikamilika muda, ila mimi nilimtafuta si mwenzangu au kuna ubaya?
Okay? Kumtafuta mara ya pili Tayari connection ipo hapo.
Hakuna.
Nia yangu mimi ni promoter wa mwanangu yule Tony.
Okay.
Nia yangu nifanye ukaribu angalau kidogo, hata asipoweza kunini anaweza kumsaidia katika wazo.
Moja ama jingine.
Sasa kama upokee simu mimi utakusaidia na vipi?
Alijua kama unataka kumsaidia mwanao kupitia yeye.
Sasa ukipokea simu ukanisikiliza ndio utajua. Lakini ukinikata juu kwa juu huwezi kujua.
Na umetafasiri kama Harmonize anadharau kwa namna ambavyo nilivyokusikia.
Ulivyosikia.
Yaani ni kwamba kijana anadharau, mapembe amemtoka. Anaanza kutokuheshimu wazee ambao wamewakuta kwenye industry. Kwa kauli yako kama ile, unajua kwa watu wengine wanaweza kumchukulia Harmonize kama anazingua, kama bana Harmonize ampokelee vipi simu Bambo. Sijajua kama ulilidhania katika engo hiyo kabla hujalizungumza, lakini pia nataka nijue ndani kabisa kile kitendo cha kwamba nalianika ili ulitaka Harmonize ajifunze achukue nini pale.
Yani mimi nina maana kwamba kama simu yako ilikuwa haina kazi kwangu na mimi una kazi kwangu, sina mpango tena. Kama una mpango na jinsi gani nataka kupigia simu umenipa wewe. Kwa hiyo tulifanya challenge, ulikuwa una shida. Tulivyomaliza basi. Si ndio maana yake? Kwa hiyo ni tabia za mtu lazima uziweke sometime ili watu ujue kwamba huyu mtu ni Bambo aliongea.
Yeah, of course.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize kwako yani hakuna sio chochote yani.
Hamna tena chance kwa sababu siwezi kupokea simu sasa.
Akikupigia simu hupokei.
I thought ulizungumza vile babu kumrekebisha, kumbe imefika hapo.
Siwezi kupokea simu yake kwa sababu kama huwezi kupokea yangu, wewe sio Mungu.
Ulipiga kwa haraka haraka hesabu kama utakuwa unakumbuka, ulimpigia simu mara ngapi?
Kwa mahesabu ya kawaida meneja yangu anajua basi pila.
Zilikuwa basi pila zilikuwa simu ngapi? Kwa haraka haraka, sio lazima ziwe zote. Zilikuwa ngapi? No.
Hatuwezi kuliacha.
For the culture.
Yani ni hatuwezi kuliacha.
Hii ni culture yetu.
We here just for that.
Tunajaribu kuliweka sawa.
Sitakujibu hilo swali.
Aha.
Kwa maana hiyo nahisi zilikuwa mara nyingi sana.
Nyingi sio chini ya 5.
Na
Mara 5 hivi nimepiga. Na mara 5 hizo zinakuja hapo hapo. Napiga labda mwezi huu mara moja. Inapita miezi mitatu mara moja. Yani I like vile yani. Lakini mtu bado
Haokoti.
Apokee.
anakuta hata kama akipokea na kujibu, ni mtu yuko busy sana.
Anakujibu yeye hivyo au anampa mtu wa pembeni?
Yeye mwenyewe anaongea sometime, lakini yuko busy sana.
Kwa wasanii wa zamani na wasanii wapya kwenye upande wa comedy, kwa sababu ni kidogo ni kwenye Bongo Flava, huenda labda nature ya kazi yenu inafanya aone Bambo siwezi kuimba naye nini, yani unajua zile. Lakini nataka nijue kwenye upande wa comedians wapya ambao wewe unawapenda, ukipiga simu yako wanapokea?
Yeah, fresh kabisa.
Hawana neno.
Hawana shida. Ila wale ambao sina mpango nao ndio sipigii kabisa.
Lakini hao unawapigia wanapokea.
Wanapokea. Hata wale waimbaji.
Msamani, chukua, vuta tu mic na sogea hiyo kaka. Unasemaje basi?
Bwana meneja unasema?
Unasema afu basi tukuone basi, mbona unajificha she?
Mimi ndo ninavyovaa siku zote.
Wewe vua tu hiyo bwana basi bwana.
Hiyo ni brand yako?
Hii ndo brand yangu.
Ni brand yake?
Yaani kwa kazi zangu zote niko hivi.
Aha.
Kwa hati ya dharura producer kaingilia kati, ni brand yake, nimemwona hivyo.
Sawa.
Una heri mshikaji wetu.
Unasema nyinyi mshawahi?
Tushafanya kazi na wasanii wengi wa Bongo Flava. Tushafanya kazi na Jmo, tushafanya kazi na Afande Sele, tushafanya kazi na Juma Nature, Mheshimiwa Temba, Oten ambaye
Aha. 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 Ni
Akipendacho binti.
ni cheki.
cheki
Tushafanya kazi na Mchizi Mox ambaye juzi pia nilikuwa naye, Jafarai, Sumaji, umenipata, Samofi,
Tycoon Ali, Jaffa Rhymes, Suma G, Hotpot Family, Samofi.
Jemanecha
Juma Nature, umenipata.
Sasa nishajua kwa nini hasira hizi za Bambo zinatokea. Kumbe kuna wasanii wengine mmeweza kufanya nao kazi kirahisi. Ni Harmonize tu ndo ambaye kazingua. Nishajua kwa nini wana hasira.
Yani tumefanya kazi na watu wengi sana, yani wengi mno.
Shit.
Umenipata. Yani hata wale watu pia wale wasanii wa Bongo Flava wametusaidia. Umenipata. Na sasa hivi ukiangalia Bambo yuko juu, anafanya show nyingi kuliko mwanzo. Umenipata. Sisi tuna trend, juzi tulifanya kazi moja ya Straight to Hormuz ya Iran, imepiga zaidi ya milioni 1 na kitu. Simu za mpaka wabunge kutoka serikalini walitupigia simu, watu wengi, yani imefanya vizuri kweli. So ili jambo la Harmonize imetokea, mimi nimwambia Bambo, unajua mara nyingine usichukue jambo yani likakuumiza. Labda yule mtu alikuwa na kazi.
Miezi mitano.
Umenipata? Labda yule mtu alikuwa mwenye hataki kuongea na mtu kwa wakati ule.
Ana kazi miezi mitano. Okay.
Umenipata? Jaribu sana kwenye maisha, yani kuwa positive. Umenipata? Kwa sababu gani? Kuja kuliongelea hili jambo pia kwenye sehemu kama hizi sio sawa.
Kwa maana
Meneja wewe ndo unaona hivyo, sio sawa.
Sio sawa.
linaleta picha.
Sio sawa. Mimi ndio maana nimekataa kujibu.
Yani sio sawa, kwa maana litaleta nini?
Tulimaliza jambo wenyewe.
Nyinyi na Harmonize ambaye tayari hapokei.
Yeye mwenyewe amalizane na, lakini sio kuja kulisema hapo.
Sasa kama
Sababu gani? Wewe unaweza ukasema hivi, lakini yule Harmonize labda kipindi kile alikuwa na mambo mengi. Mimi sio kama namtetea. Umenipata? Alikuwa na mambo yake mwenyewe. Lakini yeye hana ubaya na huyu jamaa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Umenipata? Labda siku akakutana, bwana nisamee ndugu yangu, kwa nimebanwa.
Na wakafanya.
Yule ni mtu mkubwa, dunia inamjua.
Huyu pia dunia inamjua.
Sawa.
Au unamaanisha Bambo hapo, na hii dunia inamjua vile vile.
Umenipata?
Bambo ni legend.
Ana mambo mengi yule mtu. Umenipata? So nafikiri hivyo.
Alright. Sema kuna muda pia ukihisi kuna vitu vimekukaa hapa, ili uishi vizuri vitoe. Nafikiri ndicho anachokifanya Bambo sasa hivi.
unapasuka. Unapasuka yani.
Unapasuka vikikukaa hapa, si ndio?
Shentemba.
Babu, Mike unaijua hiyo. Sogeza mic vizuri babu.
Ipandishe hivi juu watu wakusikie.
Mike unaijua hiyo, sio mgeni.
Unajua kitu kimoja nikwambie. Mimi kwanza nilipoanza kuhojiwa siku hii nilikuwa ninayo tu moyoni muda mrefu.
Yalikuwa amekukaa.
Hapo tu, na wala sikumwambia mtu, hata mshikaji sikumwambia. Lakini kwa sababu niliulizwa, haya vipi kwa ndugu yako hivi na hivi sio na nini.
Unavyoenda kuyatoa.
Mimi nikaona kila siku namtetea huyu. Au sio? Mimi sio zindiko, unamteteaje mtu? Mtu kama ana tabia mbaya unamchana ili ajirekebishe. Hakuna njia nyingine ya kumrekebisha mtu, kumweleza ukweli.
Sasa kama lengo lako ni kumchana ili ajirekebishe, nafikiri akikupigia simu upokee. Usikute kama alivyosema meneja wako pengine alikuwa amebanwa.
Mimi siwezi kupokea simu. Unafikiri ndugu yangu siwezi kupokea simu?
Sasa babu tufanye kitu kimoja mzee wangu, kwa heshima, yani kwa niaba. Kwa sababu tayari umelizungumza jambo na limeenda public, tunaomba yule ni ndugu yetu, ni kijana mwenzetu, tunamuombea akikupigia simu okote ongea naye. Kwa sababu huenda kuna haya anayozungumza meneja yakawa yapo ndani, msikilize bwana Harmonize. Asipopiga ni swala jingine, lakini akikuvutia mkonga ukota.
Asipopiga potea tu.
Unajua unaweza usijue kusoma lakini picha ukaiona.
Asante.
Umeelewa ndugu yangu? Mimi mpaka kuzungumza hivyo nina vingi vya kuweza kuviongea, lakini hii short ni hivi tu. Hao unaona vimekwenda tu safi.
Ni babu, mbona wewe na Kingwendu mko sawa sasa hivi na mlikuwa mnawashiana moto miaka mingapi hapa nyuma?
Walikuwa wanashiana moto? Shida ilikuwa nini?
Hey! Waliwashiana moto.
Hivi shida ilikuwa nini kuwashiana moto wewe na Kingwendu kipindi hicho? Sasa hivi tunazungumza tu kwa sababu mambo yako sawa. Shida ilikuwa nini?
Mimi nimwambie kitu kimoja. Mimi sijawahi kuwashana moto na Kingwendu hata siku moja.
Kile kipindi ukaanza kusema alikuwa anakuja Kaole pale, nyinyi mpo tu mna nani nani mna kijana unamfundisha kazi.
Ile ilikuwa nini?
Nilifanya interview na wewe bwana babu.
Sasa hiyo si ndio mimi nilimchukua huko mtaani kumleta Kaole nikampeleka mimi. Na hata hivi sasa ninavyokaa nakaa naye nyumba hii na hii. Shahidi meneja basi anakuambia tunakaa na Kingwendu nyumba hii na hii.
Babu salama kidogo.
Hapa na hapa.
Ila sasa hivi kila kitu fresh.
Yani sisi kuwa na tatizo nayo sometime, yani vitu vya kawaida tu mnaweza mkaongea. Kama kwenye interview kidogo hivi na nini vinatoka tu sometime, lakini sina kama tatizo naye.
Hivi unahisi Bambo ashai kupata pair katika uigizaji wake kama ambavyo ameipata kwa Kingwendu? Yani Bambo asimame na mtu mwingine ambaye akisimama naye anatoa ile product ambayo huwa anaitoa akiwa na Kingwendu.
Mbona hata Mtanga mpaka sasa hivi niko naye muda mrefu tu. Toka mpaka East Africa hapa tulikuwa na Mtanga, na kabla ya kuwepo hapa tulikuwa wote toka kule Mizengwe.
Okay.
Mizengwe ile akina Mkwele ile na Zembwela kipindi kile.
Back in those days.
Tulikuwa mimi na Mtanga hapa. Baada kutoka Kaole, yeye akatoka Splendid, tukaingia wote kule. Tumetoka kule mpaka Inyo Gwede Gwede sijui nini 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 wanasema nini ile TRA.
Yeah.
Mtanga kadeni kako, mchukue deni kako, naambia sasa utanilipa nyumbani.
Kwa hiyo Mtanga unamuona kama Kingwendu kwako wewe, yani mna hiyo chemistry.
Yani ni vile tu mimi mara nyingi sana mtu tukikaa tukakaa muda fulani tunakuwa tuna mechi zaidi.
Ilikuwaje ukaondoka Mizengwe? Kwa sababu kuna wakati unaondoka Mizengwe muda umeenda sana, lakini watu ambao walikuwa wanatazama kipindi kile huenda kuna vitu walimiss. Ilikuwaje ukaondoka pale? Kwa kuna hizo stories kwamba bwana unajua alivyokuja Mkwele nini, yani kule vilitokea tokea vitu vingi pale.
Mizengwe pale mimi kwanza sasa zaidi nilikuwa Kaole. Mizengwe ilikuwa branch ya Kaole.
Sawa.
Kwa hiyo Mizengwe nilienda mimi pale kama ku play part kwamba nisiwe kimya, maana Kaole nilikuwa nimesimama. Nikaenda Mizengwe. Kawasiliana na Zembwela kaniambia njoo. Akina Somako wale Mkwele njoo. Tukawa tunafanya tu kama kupiga madi tu pasha ile ni mazoezi. Huo unaonekana usikae kimya. Kwa hiyo kama sehemu moja ya kuonekana, lakini sikutegemea kufika pale kama kulizima kabisa.
Lakini ulivyoondoka uliondoka sawa au kulitokea shida kati yako na Zembwela?
Fresh. Hamna. Na ni babu. Hamna.
Kila kitu kilikuwa poa.
Mbona cheka? Babu nakumbuka mimi au utaki tu kuyazungumza ya mambo.
Mzee anatuchocha.
Na hela mbona mzee wangu, muda umeenda.
Ukamuuliza na Masele.
Masele yeye alisema kwamba Zembwela alizingua, aliongea sana hapa. Alisema Zembwela alizingua na alifanya moja.
Alisema
Nakumbuka Zembwela akaniandikia waraka mzito sana, akaniambia mpwa, watu kama hawa washashindwa na game, usiwa achana na usifanyie hata interview. Aliniandikia nao hapo waraka mkubwa, nikaona babu tena, nikanyosha mikono igwe nikapenya. Kuna mambo mazito.
shida ilikuwa nini kipindi kile mpaka akawa anatokea hayo?
Unajua kitu kikubwa yani naweza kusema sehemu ya maisha tu, mapito. Unajua mimi kuna wengine wanaweza wakadai haki zao kwa vita, wengine wakadai haki zao kwa amani.
Ala. Kweli.
Unanielewa?
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu pia wanataka kupata sehemu kwa kutumia punishment yani. Umeelewa eh? Wewe toka unatupunguzia.
Ondoka hapa, hela unatupunguzia hela.
Wakati mwingine inaweza kuwa sio hela tu, basi tu ule umwinyi na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida vipo kila sehemu.
Mlishindana kwa sababu ilikuwa ni mafahali wawili, mpo kwenye zizi moja. Wewe na babu. Mzee mwenzako Zembwela.
Hapana. Alafu mimi kwa babu wala sita kuzungumza mengi kwa sababu yule ndugu yangu damu.
Au ni mkwere OG ndo
Amna. Basi tu hayo mengine madogo madogo yameshapita hayo.
Ushawahi kukutana na hiyo mtu akakupunguza, like unatupunguzia mkwanja? Yaani ukakataliwa somewhere.
Hiyo ipo.
Ulijisikiaje mara ya kwanza unakataliwa afu unajiona kabisa mimi hapa na fit na natakiwa nibaki?
Sasa ndio hivyo tena, kwa sababu unajua wanasema mpambe ni nani kuliko mwenye mali.
Bosi chawa ana nguvu kuliko bosi.
Kuliko mwenye mali, hiyo ipo. Kwani wewe hujawahi kusikia mtu anakwambia ndumba wewe upo? Mbona sisi tuliambiwa upo? Kuna kazi kesho, tushagawa hela tayari. Na wewe tulikutafuta, jamaa asema yule
Okay.
Hayupo.
hayupo au yule anataka hela nyingi sana yule. Umeona? Hutamweza, anataka hela nyingi sana. Jamaa anagairi, anamchukua mtu mwingine, kumbe wewe ilikuwa chaguo lake la kwanza. Ipo hivyo, watu wanafahamiana, wanafanyana hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa hivi babu wa moto sana, Gen Z wamekupokea, na katika watu ambao wametoka na wewe huko tukiwatazama, nitakuona wewe, nitamuona Joti, nitamuona kuna muda ndio Kingwendu anaingia, anatoka, anaingia, anatoka. Lakini mko wachache sana ambao hiki kizazi kimeweza kuwapokea. Sijajua nyinyi mnawezaje kuconnect na hiki kizazi. Sasa sijajua ndio hiyo realness kwamba wewe uko real au uigize maisha ambayo ni fake, lakini Gen Z wana hiyo kawaida ya kuhang na watu wao, yani unajua. Yani mpaka babu wamekukubali, unajua kuna vitu vyao unavyo.
Kula ndungo, stako, kula leku walao, ndo kama hivi yani.
Sio kuna namna.
Unajaribu kwenda nao staili mpya. Lazima usihudumae tu kule kule tu kule kule. Halafu pia vile vile kichekesho ni kitu ambacho unakizidisha au kukishusha zaidi. Kukizidisha zaidi au kukipunguza zaidi.
Ndio kinakuwa kichekesho.
Na la kawaida tu.
Tukio lile lile la kawaida.
Umeelewa? Mwingine anaweza akajikwaa akaanguka kidogo. Wewe ukajikwaa ukaanguka nongwa. Unabilingita tu mpaka watu wanasema au shughuli.
Nakuelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo kichekesho ni kuzidisha zaidi katika kitu cha kawaida au kupunguza zaidi. Umeelewa?
Okay. All right. Steve Mweusi na Ndalo kwenye ile project yao ile. Unaokota mia ngapi pale? Maana naona very busy na Mtanga.
Pale memkwa. Pale tunachukua hela ya kutosha tu, tena mkwanja mrefu. Tena Steve Mweusi analipa vizuri sana, analipa kwa wakati.
Kweli?
Kabisa. Na ile programu ni mhusika yote mwenyewe ni Steve Mweusi.
Kwa yeye analipa kwa wakati.
Kwa wakati yani fresh kabisa. Bwana, kazi imeisha pap pap.
Unaondoka na mkwanja wako.
Chukua hela yako.
Tena mkwanja wa maana.
Wajifunze nini Gen Z kwa Steve Mweusi?
Na
Hawa Gen Z wajifunze kitu gani kwa Steve Mweusi? Kwa sababu tunaona kweli anafanya kazi, progress yake tunaiona.
yani hii sanaa tulizungumza toka zamani, tuichukulie kazi, sio kama kazi, tuichukulie ni kazi. Kwa hiyo unapojaribu kujiwekeza zaidi kwenye sanaa, na yenyewe inakulinda zaidi. Lakini unaweka kidogo kidogo buku, sio nini, unafanya sasa anamfanya biashara, mwingine ana msingi wa 300,000, mwingine ana msingi wa bilioni 2. Unafikiri kuna nini hapo? Wewe 300,000 utakwama.
Hivi kwa nini katika ukoo wa Bambo sijamuona mchekeshaji mwingine? Mwanao yule ni mtu wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwa nini vijana hawajafuata nyayo zako? Wamepita kwenye njia nyingine.
Yani wale wanaweza kila kitu. Sema machaguo yao. Yani wale ukiamua kuchekesha, mimi mwenyewe nacheka pembeni. Hoi.
Yule alikuwa comedian mwanzoni kabla hajakuwa msanii.
Mtoto wake yule. Si yule anafananishwa na mbuzi Young Lunya?
Yule yule.
Okay.
Kwa hiyo yule anajua kucheza, anajua kuimba, anajua kuigiza, anajua kupiga gita.
Yule yuko vizuri wewe. Radio presenter ni kila kitu.
Okay.
Ni mtangazaji?
Wakati ana
Kila kitu.
Yule dogo?
Anajua kamera kuishika.
Anajua kushuti. Kweli huyo mtoto wa Bambo.
Anajua kushuti. Anajua hadi kuingiza sauti ya audio studio Sauti kuchukua
Comedian anafanya editing, anafanya
Anaingiza sauti.
kila kitu.
Anatengeneza biti.
Anapiga biti.
Kipindi kile chenu Bambo kilikuwa kupata pesa ni ngumu kidogo. Ilikuwa hivyo analog and stuff. Sasa hivi digital imerahisisha pia mapato, even though tunasema inaharibu vipaji, watu wanakuwa sio OG kabisa.
Ndio.
Nyinyi hii digital sasa hivi inawanufaisha kweli? Like sawa, tulianza analog tulikuwa tulip vizuri na nini, digital sasa hivi imekuja, vijana wanaokota mkwanja na vitu kama hivyo hapo.
Sana. Unajua kikubwa zaidi mimi naweza kusema sisi tulizubaa ilivyotoka toka mitandao hizi, kwa sababu sisi ndio vile tena tuko tushaweka mategemeo zaidi kumtegemea kameramani.
Okay.
Kumbe dunia imebadilika, hata wewe mwenyewe unaweza kufanya baadhi ya vitu ukachukua ukatupa ukatupa. Sasa ukimtegemea kufanya kila siku ndio anakuibia. Unaona? Sasa watu waligeuka kaanza kufanya wenyewe, maana YouTube yake inamlipa, maana anafanya hivi. Wako watu wanakaa, mtu anakodi nyumba nzima mpaka anainunua kwa kutumia hii YouTube hii. Ile inamlipa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo inatakiwa uwe serious na kile unachokifanya. Sisi tulizubaa, tukawaamini watu, watu wametuendeshea mambo yetu. Unakuta mimi kwa mfano hata nyimbo zangu zile zingine, Kitambi sijui na kusakasaka sikuoni twist ile. Alichukua mtu tu akazirusha yeye kwenye mtandao miaka hiyo, mpaka leo hela zinaingia kwake.
Au
Sasa unafanyaje kuzirudisha kwako?
Inabidi niimbe remix.
Sasa si una meneja, meneja anaweza akamtafuta.
Afu mmoja anaonekana mjanja sana.
Alafu meneja unafanyaje ili kazi za babu zirudi? Kwa sababu chukua mic. Kwa sababu hapo lazima zile kazi tu zirudi. Si unampigia simu tu aliozipandisha anazishusha.
Mpaka nimjue alipandisha.
Babu anamjua, si alimpa mwenyewe.
Ache tu bwana.
Ni mazito.
Mimi nimekuja, nilichoweza kufanya nimefanya, na Bambo iko juu.
Au unafanya ulichokikuta, si ndio? Vile vya zamani
Na nimefanya kweli.
Kwa Bambo uliona nini mpaka ukaamua kuwa meneja wake?
Nimefanya kweli.
Maana unajisifia sana like nimefanya, Bambo yuko juu tena and stuff.
Sasa ngoja nikwambie tulianza wapi. Unajua mimi nilikuwa mchambuzi wa mpira.
Mchambuzi. Okay.
Sasa mimi ni mtu wa Tanga na nilikuwa naishi sana King Majuto marehemu.
Tanga sehemu gani pale?
Oh.
Barabara 3.
Barabara tatu kwa wapi? Mimi natoka 15.
Sasa 15 si mbali Uswahilini huko.
Au kaka unakaa mbali.
Sasa barabara tatu kwa wapi?
Kubali unakaa mbali, yeye anakaa mjini mjini.
15 haiwezi ikawa Swahilini. 15 haiwezi ikawa Swahilini. Mjini kabisa katikati ndo barabara kubwa by the way mjini pale.
Hiyo ya 15. Hiyo ya 3.
Barabara tatu kwa wapi? Huku Breeze au huku chini huku karibu na Usagara?
Idara ya maji.
Idara ya maji karibu na Usagara ile,
Sasa siku moja King Majuto aliniambiaje, kwa nini mimi nilikuwa nafanya kombi lakini kiutani tu. Akaniambia kwa nini yaani ufanye kweli kweli? Kwa sababu mimi nimeishi London sana maisha yangu yote. Sasa nikasema sawa, nikamchukua Bambo siku moja. Nikamwambia Bambo, kwa nini tusifanye kazi? Kweli tukaanza kazi pale 2020. Tulimchukua kazi yetu ya kwanza ilikuwa mimi, Bambo, Ben Selengo na Kingwendu. Ilikuwa ile kocha wa Simba Pablo ile. Tukafanya ile ikapendwa, viewers walikuwa wengi zaidi ya milioni 2. Baada pale ndo tukaanza kufanya sana, tukaanza kufanya media tour na nini, nikamchukua Bambo, nikamwambia Bambo, tufanye media tour na hizi kazi zetu. Kweli tukaanza kufanya media tour nini nini, kazi zikawa zinatoka tu, Bambo yuko na wasanii tofauti tofauti, kina Temba, kina Samofi, nini tunafanya. Basi baadaye tukawa tunafanya media tour, yani ilikuwa kila kinakwenda poa. Bambo akaanza kupata mashow, anakwenda mikoani na nini na nini. Muonekano wa Bambo ikabidi tu pia tubadilishe, miwani kali, kofia nzuri, nini, mashopping kwenye sehemu za nguo na nini. So ikawa hivyo na mpaka leo unavyoona, yani yuko sawa, na nyumba nzuri, ana gari nzuri, anaishi yani.
That's so good.
Umenipata?
That is so good.
Yani sio ile Bambo ambayo wa 2016 na 17.
Sasa hivi rate card ya Bambo inasomaje kulingana na show zake tofauti tofauti? Watu wa Bongo Flava ni wazuri sana kwenye kuongea. Nikiwa na bendi nitaperform kwa shilingi ngapi? Nikiwa sina bendi nitaperform kwa shilingi ngapi? Bambo yeye package yake ni vipi sasa hivi?
Hapana, sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunachoangalia sasa hivi ni kama Bambo anakuwa anasafiri sana pia. Umepata kwenye mambo ya kazi ya KMC, MC au sio? Juzi alikuwa wapi kule? Ilikuwa Morogoro.
Morogoro.
Umenipata? Anaitwa sana sehemu nyingi. Arusha, Moshi, mara Kagera huko wapi wapi, umenipata? So bado hela inapatikana. Wasanii wengi wamechoka. Umenipata? Wasanii wengi wamechoka. Lakini huyu kaka yuko sawa.
Rate card yake ni shilingi ngapi? Hujanijibu. Yaani kwa maana kwamba Tukimtaka Bambo kama MC, package zake zipoje?
Hiyo hatuwezi kusema.
Tukimtaka Bambo kama mchekeshaji anakuja kufanya stand up comedy.
Hiyo hatuwezi kusema.
Labda katika kama kwa mfano kwenye harusi.
Kwa mnamaliza na mezani. Chukua mic.
Chukua mic.
Kwa mfano kwenye harusi MC.
Ngoja nikusaidie.
Kwenye harusi MC, muziki na MC full package. MC Bambo, music yake, champagne zake tatu, ratiba juu kama kawaida, milioni 2.5.
2.5.
Okay.
2.5.
Hiyo MC na package ya muziki. Ukiitwa sehemu kama mchekeshaji?
Kama mchekeshaji inategemea na umbali, mkoani au hapa.
All right.
Ikiwa Dizim, Dar es Salaam.
Na ikiwa Dar es Salaam hapa ya kawaida sana milioni 1.
Sasa tupeane pia taarifa za msingi rafiki yangu, eh? Tuzungumze kuhusiana na Yas. Wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Huweza kuwa ni msemo tu kwa upande wako, lakini huku kwetu Yas huu ni utambulisho wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu sana ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania. This time around tuko tayari kuutambulisha mtandao wa Yas, mtandao wa viwango Tanzania ni wa Yas peke yake. Sasa tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania tunamaanisha kwamba tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu yetu ya mawasiliano, na mtandao wetu wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi. Minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya minara 4800, ambapo hii sasa ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania. Mtandao wetu una kasi wa Tanzania unaostahili kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa uzuri na wataalamu wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Ubora wa mtandao wetu of course umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi kwamba unafaa kabisa kwa matumizi. Sasa unajiuliza tumefikaje viwango hivi? Ni muhimu sana kujiuliza. Haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu tuliofanya kuboresha miundombinu mtandao wetu ili sasa Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, yani huduma za viwango actually. Na sasa hivi tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo ujionee tofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili. Au bana, eh?
Kuna mtu ananiambia JR, naomba unisaidie kumuuliza mzee wetu kuhusu Baba Ajer. Ni Baba Ajer, ni Baba Ajer. Nimekosea kulitaja hili jina?
Baba nani?
Baba hivi manager huyu ni nani kwenu? Kama unaliona vizuri hili jina hapa, maana hili hapa, hii message ya mwisho hii. Msaidie kumuuliza mzee wetu kuhusu
Naomba nisaidie kumuuliza mzee wetu
Baba Ajer.
Baba Aja ni nani?
Baba Ajer ndo nani?
Au kachanganya matukio yo?
Au kachanganya? Maana mzee wetu ni Bambo.
Kachanganya matukio.
Sio Baba Angela, Ajer.
Ajili hapa sijalipata vizuri hilo jina hilo.
Bana, embu andika vizuri message yako. Dennis Toto, andika vizuri message yako. Bambo hajaielewa. Huyu Baba Ajer, Bambo mwenyewe anamtafuta hapa ndani. Tuendelee, tuna vitu vingine. Sasa kwa sasa hivi mipango ya wakongwe ku take over industry ipoje? Kwa sababu inaonekana kama mnafanya ila mna struggle ku maintain. Yani kama wazee wa zamani ni wanafanya ila wana struggle kukaa pale. Kuna muda Bambo anakuja anashoot anakuwa noma kabisa, kuna muda kama anafifia kidogo. Mipango yenu ku maintain ile status yenu pale juu ipoje? Tuseme tu na Bambo kwanza.
Najua bwana, kikubwa zaidi mimi nafikiri kwamba wengi wanachoshwa na wamefanya mambo ya muda mrefu, amedhulumiwa, amefanyaje, amefanyaje. Na wakati mwingine anakuwa anapoa, anajaribu kufanya majukumu mengine. Anajikuta tu kaingia kwenye majukumu mengine ghafla kwa sababu ya kuchukizwa na nini na nini. Hasa mwingine ukimfuata bana tufanye kazi nini, anakuwa kama anaona kama mlima mrefu sana. Unaona? Ndio maana ukuta wengine wameamua tu kutundika madaruga juu kwamba mimi basi. Anaona kila siku ni ya mambo yale yale na nini na nini. Kwa hiyo anashindwa, anajua hata tukikaa pale hivi. Alafu kuna mwingine mnakuta siku za nyuma mlikuwa mkai vizuri, hamuelewani vizuri. Leo hii mtaitana leo tena. Umeona? Na mwingine anasema da bana, ningejua tungekuwa tunaiva na yule, tungekuwa sehemu fulani.
Ingekuwa
Kwa hiyo hizi zero fulani sometime natokea na wewe uliishi vizuri na wenzio vipi? Kwa
kwa hiyo wengi roho mbaya za zamani zinawakosa sasa hivi.
zinamfanya mtu anajishtukia.
Aise, kwa upande wako sasa umejipanga vipi kukaa pale juu alipokaa wa Gen Z?
Mimi bwana, kila siku mimi nakuwa na kurupushani zangu na naamini tu kuna nafasi yangu kubwa sana. Naamini tu kwa sababu kuna vitu navifikiria kichwani mwangu huwa siropoki, lakini nitakuja katika namna tofauti sana, nyingine kabisa, kwa sababu hapa na Napambana tu kuwa nao level, lakini natafuta nafasi ya kuruka juu.
Yaani unawatafuta kwanza, unawalia timing.
Napiga na mark time nao. Napiga nao mark time.
Alafu kuna sehemu ukifika unapiga sarakasi.
Naruka judo.
Nakubali.
I like it. Meneja, kama una chochote cha kumalizia?
Mimi nawashukuru tumetupa hii nafasi. Yeah, nawashukuru sana. Yes, hivyo tu.
Kuna nyimbo, kuna wimbo wote hapa mpya Bambo, karibuni hapa. Au muziki muziki una
Ipo hapo YouTube, ukiingia utaiona.
Na
Mapiano moja kali.
Babu kapiga piano, chukua mic hiyo babu.
pisi 2000.
Inaitwa Peace 2000.
Inaitwa PC 2000. Oa.
Pisi 2000.
PC 2000 na nini hiyo PC 2000 hiyo? Hebu ichane kidogo. Vitu vya 2000 wewe mzee si vitakuwa.
Sasa vitaniua vipi? Si nimekwambia unaenda na wakati, unaenda na wakati.
Kuna kazi ya Tundamanga pia Simba.
Sarakasi zinapigwa vizuri.
Sarakasi yani unapiga.
PC 2000.
Wapigie moja iko na Tundamanga.
Tutaicheza, haina noma. We have DJ pale atashughulikia hilo swala.
Tutaicheza, hakuna neno. Hakuna neno.
So,
Unajua wengi wananiuliza sana kwa nini umeimba pisi za 2000. Unajua ukishia na hawa majanki. Yule mwanangu yule ndiye alioniandikia hii nyimbo.
Aha.
Mwanao yuko huru kiasi hicho akuandikia babake pisi za 2000.
Kakuandikia kwamba mzee akakupa fakti zao kwamba vikoje vikoje.
Kimtaka demu mkali, ndugu yangu acha utoto, pisi kali, lazima uwe na maokoto. Kimtaka demu mkali, blaza acha utoto, manzi kali, lazima uwe na maokoto.
We.
Ukuna kuna pisi we, pisi we zina titi we, titi we zina lipsi we, lipsi we zimejipodoa podo podo.
Lipsi we. Oh, hiyo PC 2000. Hivi babu, katika maisha yako ushawahi kudate vitoto vya 2000? Kwa sababu sasa hivi ni watu wazima, wana miaka kama hivi 26 hivi. Ushawahi kudate kitoto cha 2000? Mzee wangu mzee Bambo.
Sasa kuna vitu vingine navyo viwe na stara zake, au sio bwana?
Wewe ni celebrity, wewe ni celebrity.
Sasa si mapigo.
Unasafiri unaenda mikoani nini?
Si mapigo tu.
Aya!
Haya ni mapigo haya.
One time moja zinatokeaga.
Gari bovu siku mwana zima.
Wao wanasukuma gari bovu.
97.7 Nga.
Together tunawakilisha.
Subiri kidogo.